Bismi
Bismi, bismi, bismi lahi rahman rahim.
bis bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad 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 Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu. Ashhadu anna an Muhammad Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo, lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa
na kutamka kwa ulimi, hakuna mola atakaye kuabudiwa asipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu,
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze niwe Muislamu,
nife nikiwa Muislamu,
niumbe niwe Muislamu,
nife
nipe niwe Muislamu, nikuwe Muislamu
nikiwa Muislamu. Mashaallah, karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Umetosha hapa, umesilimu. Sawa ndugu yangu, yeah, shukisha mkono hapa, umesilimu.
kabisa.
Sawa ndugu yangu, ungependa jina gani ya Kiislamu? Tuko na Ibrahimu baba wa imani, tuko na Musa mtume wa Mungu, tuko na Isa bin Maryam mtume wa Mungu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji mtume wa Mungu, kuna Daudi, kuna Suleimani. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Muha.
Eh?
Muha.
Ukisikia Muha ni Muhammad, sawa?
Basi.
Hiyo Muha ni mambo ya kisasa, sawa ndugu yangu?
Ama Abdu.
Abdi, haya, Abdirahman, Abdirahman, sawa ndugu yangu, maana yake mja wa Mwenyezi Mungu, sawa ndugu yangu.
Kabisa. Kabisa.
Karibu sana katika Uislamu. Haya Waislamu, mnapokea ndugu yetu.
Bwana ustadhi wetu, inshallah muda uko tena mwingi inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka, nikumbushe jina.
Naitwa Ndung'u.
Ndung'u.
Yeah.
Ndung'u urauga atĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai.
Ĩĩ, tondũ kũringana na ũrĩa thomaga maandĩko nĩguo maugaga.
Enda twambe tuthiĩ wega tuelewane. Ngai nĩ aciaraga?
Onokorwo ndaciaraga rĩ.
Ndũgekĩre onokorwo ndaciaraga.
Tutasoma maandĩko.
Maandiko nitakuja baadaye kwa sababu Ndung'u, lazima kwanza utumie akili.
Ya, ya, ya. Aha.
Siwezi nikaja nikakuambia mimi ni rais wa nchi ya Kenya wakati mimi sio rais wa Kenya.
Aha. Aha.
Kwanza lazima unieleweshe kama Mungu anazaa.
Aha.
Maandiko inaweza ikanidanganya na siwezi kuingia katika uongo.
Aha.
Kwanza nijue huyu Mungu anayezaa, nijue kama ni mwanamke ama ni mwanaume, ili turudi kwa maandiko, kwa sababu mimi ni Mkikuyu na nililelewa katika Ukikuyuni, na wazee wetu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja ambaye hakuwa na mtoto.
Aha.
Wakati wazungu walikuja, ndio walikuja na Mungu wao ambaye yuko na watoto. Sasa wewe ndio nataka unieleweshe kwanza, je, Ngai nĩ aciaraga?
Ngai ndaciaraga, no, lakini Mungu anatumianga spirit.
Asante. Ngoja kwanza, nataka twende polepole. Kumbe Mungu hazai,
Mungu hazai.
na ukisikia hazai maana yake hana nini?
Hana.
Nataka kwa tuende kifikra kabla tukuja kwa maandiko. Ukisikia hazai maana yake hana watoto.
Lakini hebu nisomee Biblia. Unajua
Ili tukuje kwa Biblia. Angalia, sisi ni watu wazima, Biblia haiwezi ikatudanganya na tukaingia kwa uongo waziwazi.
aha. Aha.
Kwanza tutumie akili zetu. Wewe umesema Mungu hazai, na mimi najua kama Mungu hazai maana yake hana watoto, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuumba, sio kuzaa.
Ya. Aha. Aha.
Nikio tumwetaga Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, ti Ngai mũciari wa igũrũ na thĩ.
Nĩguo.
Tunasema Mungu muumba, sio Mungu mzazi.
Ya.
Hii uzazi imeletwa na wazungu, na ndio unaniambia tuende kwa maandiko.
Aha. Ya.
Sasa tuende kwa hiyo maandiko tuone huyo Mungu anazaa, na utaniambia jinsia ya huyo.
Mungu, je, ni mwanaume au ni mwanamke? Kwa sababu zinazozaa ni mwanamke ndiye anazaa.
Lakini hebu nikuambie, hapo Mungu alitaka kujionyesha yeye ni mkuu, na ndio uliona alitenda kwa spirit. Unaona? Kwa hivyo Mungu yeye hujionyesha juu Mungu hawezi saa, lakini alitaka kujionyesha kwa Roho Mtakatifu ili kila mwanadamu ajue Mungu ni mkuu, na ndivyo alisababisha, Mungu alisababisha Yesu apatikane.
Asante.
Yeah.
Kwani nani alisababisha wewe upatikane?
Mimi ni Mungu. Hiyo ni mambo ya Mungu.
Kumbe wewe na Yesu kupatikana ni mambo ya nani?
Mimi ni Mungu alisababisha.
Na Yesu ni nani alisababisha?
Yesu ni Mungu alisababisha.
Na wewe kupatikana nani alisababisha?
Ni Mungu.
Kumbe kila kitu kupatikana ni nani alisababisha?
Mungu ndiye mwenye ishara zote, zote zote.
Asante. Asante.
Ya.
Tumeelewana Mungu hasa
Mungu asai alisababisha about the Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
kabisa.
Ya.
Na kama Mungu amesababisha, so Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni kiumbe sasa Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
So sisi zote ni viumbe wa nani?
Ya, wote tunakuwaga wa Mungu.
Wa Mungu. 42 49.
Ya.
Ndio nikakwambia hakuna mtoto wa Mungu, zote viumbe wa Mungu. 42 49.
Lakini tusome Biblia.
Ngoja kwanza Qur'ani somo, alafu nikupe usome Biblia.
Tusome Biblia ili niridhike.
Aya, funga Qur'ani basi asome Biblia alafu turudi kwa Qur'ani.
Ya.
Ngapi ngapi unataka kwa Biblia?
Tusome katika, nikumbuke, Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Ya.
Alafu utembee pole pole.
Kwa maana jinsi hii,
Tulia, na ndio ukaona ule kaka aliyesema Yesu ni Mungu hangekaa hapa kwa sababu alijua ni uongo. Kaka aliyesema Yesu Mungu alijua ni uongo, akaondoka hapa kwa sababu hii ni imani imeletwa na wazungu wa kutoka Amerika chini ya kanisa moja inaitwa SDA, ili watu waabudu Yesu kuwa ni Mungu mwanaume, tena waabudu Mariamu kama ni Mungu mwanamke akija sasa, kwa sababu ni imani inakuja ikichejiwa. Tarereke turetwaho ya modo. Yaani tangu lini tuabudu kiumbe binadamu? Yesu ni binadamu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Yesu alikuwa akipata matatizo anaomba Mungu amsaidie. Yesu anakaa katika mlima wa Getsemane anaomba msaada kwa Mungu. Mungu gani ataomba msaada kwa Mungu mwingine? 3:16 baba.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hey. Na bali mpe microphone.
Sasa nataka niambie huyo mwanae ni nani?
Biblia haijasema nani. Biblia inasema nashuhudia.
Akamtoa.
Tulia kidogo. Biblia inasema hivi, nashuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo, na mtu akipunguza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atampunguzia katika uzima wa milele.
Akamtoa. Aha. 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 Aha.
Sasa katika Yohana 3:16 haijatajwa ni nani.
Kabisa.
Sasa mimi siwezi jiwekea, na wewe tuambie ni nani aliyetajwa hapo.
Alafu maandiko inasema mahali pengine, hakuna mtu atafika kwa Mungu bila kupitia kwa hiyo iko.
Bila kupitia
Hakuna mtu atafika kwa Baba bila kupitia kwa mtoto.
hiyo nayo ni uongo, kwa sababu Musa, wakati wa Musa Yesu hayuko.
Iko.
Hiyo itakuwa ni uongo. Utatuambia Musa hataenda kwa Mungu. Hiyo itakuwa, tulia, hiyo itakuwa ni uongo.
Kwa hivyo
Wakati wa Ibrahimu Yesu hayuko, hawakupitia kwa Yesu. So unatuambia Ibrahimu ataenda motoni, hiyo ni uongo. Hii ni kitu mmefidiwa. It's like a computer, umekuja ukafidiwa, ukadanganywa, ukaambiwa lazima uamini hivi ndio uamini hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu hapeleki kwa kupitia kwa mtu. Huenda kwa paradise, unaenda kwa sababu umeamini manabii yale walioleta kutoka kwa Mungu. Musa, wale waliomwamini Musa na yale aliyoleta kutoka kwa Mungu wanaenda kwa Mungu kwa sababu alitekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alileta habari ya Mungu, wale walimwamini wanaenda kwa Mungu. Sasa wewe mtu mweusi kwa Yesu, Yesu hakujui wala Yesu hakutambui. Yesu hatambui watu weusi. Katika wanafunzi wake 12 hakuna mtu mweusi, na Yesu hajatumwa kwa watu wote, ametumwa kwa Waisraeli peke yao. Sasa wewe sijui kwa Yesu unaenda wapi?
Yesu ametumwa juu ya mwenye dhambi, hakuna kitu kingine.
Ametumwa huku duniani juu ya mwenye dhambi.
Hiyo ni feeding, kwa sababu katika Biblia labda wewe huo unapinga Yesu 15:24 ndio hiyo, kwa sababu wewe labda huo unaenda against na Yesu. Yesu anasema hakutumwa kwa mwenye dhambi, ametumwa kwa nani? 15:24.
Akajibu akasema,
Alafu huyu ni mjanja, ametoka kwa mtoto, amejua Yesu sio mtoto wa Mungu. Akasoma Yohana 3:16 akaniuliza nani ametajwa hapa? Nikamwambia sijui. Hakujibu ni nani, kwa sababu aliyetajwa hapo sio Yesu. Wala hakuna andiko Yesu amesemekana ni mtoto wa Mungu, hamna. Na anaweka challenge hapa, kama kuna mchungaji bishop akuja anipatie hiyo andiko mahali Yesu aliambiwa wewe Yesu ni mtoto wa Mungu, hamna. Hii ni propaganda inayoendeshwa chini ya Warumi ili kutawala dunia katika fikra ya kiimani. Hamna vitu kama hivyo. Hii ni vitu tulifikiwa. Mungu hazai. Safiri baba.
Akajibu akasema, sikutumwa
Akajibu akasema, Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa isipokuwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema ametumwa kwa kondoo. Wewe sio kondoo, wewe ni binadamu tena wa nyumba ya Israeli. Yesu hajatumwa kwa watu wote. Wewe unajiingiza kwa Yesu na nguvu. Ni sawasawa uende ya Tanzania ujiingize huko na nguvu. Mimi ni Mtanzania wakati wewe ni Mkenya. Ni vibaya hivyo. Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Sasa wewe ya 13 unatoka wapi? Yesu akienda angalia aone kuna kabila ya 13 atakwambia wewe ondoka kwanza hii. Sababu mimi sijatumwa kwako. Mimi nimetumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, na ndio akachagua wanafunzi 12. Hajachagua wa 13 wa kurepresent kabila ya 13. Sasa wewe unafanya nini huko? Kwanza tumalizane na hii ya mwana kwa sababu anakimbia. Biblia inasemaje? 5:9 kitabu cha Mathayo baba. Nifunze huyu kitu.
5:9 Mathayo 5:9 nasema, heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kwa microphone. Kumbe Biblia ikiona mtu yoyote anafanya mediation, anaitwa mwana wa nani? Weka mic hiyo.
Wapatanishi. Amesema heri wa ya Yesu.
Wapatanishi. Kwa sababu hawa wapatanishi, tulia kabla kwa Yesu.
Aha.
Hajataja Yesu hapa. Yaani kichwa yako wewe imefidiwa ni Yesu Yesu.
Ndio, hai.
Pole, lakini ukifuata Yesu wewe ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukifuata Yesu unafaa kuwa Muislamu kama Yesu. Yesu hakuwa Mkristo. Yesu alikuwa ni Muislamu anaenda msikitini, na Yesu alikuwa anaamini Mungu ni moja, sio utatu. Mungu wa tatu, Trinity, ni imani ya Waroma. Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Hiyo ni imani ya Waroma iliyoletwa mkaipokea. Hiyo sio imani ya Mungu. Na ndio unaona ukiuliza mtu athibitisha, hawezi kuthibitisha kwa sababu ni imani ya Waroma iliyoletewa Waafrika na wakaipokea. Ukaambiwa wewe zini, Yesu anabeba dhambi zako. Wewe ua, Yesu anabeba dhambi zako. Lakini ukizini unapata ukimwi, Yesu habebi ukimwi, wewe unabeba ukimwi. Wewe uone unadanganywa hapo. Wewe unadanganywa. Kama anabeba si angebeba kila kitu, mpaka ukimwi ungebebwa, wewe haungekuwa na. Tulia kwanza.
Lakini
Maandiko inasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi wataitwa wana wa nani? Weka microphone, wana wa nani?
wa Mungu.
Sasa mimi nikipatanisha mtu nitaitwa mwana wa nani?
Mungu
Mimi nimezaliwa na Mungu.
bado.
Nikienda nikacheza mpira nitaitwa mwana soka.
Wanasoka.
Nimezaliwa na soka. Nini maana ya mwana?
Hawa ni unaitwa mwana juu umepatanisha watu walikuwa wamekosana.
Kwa sababu nimefanya kitendo kizuri.
Wewe ni kama mwalimu sasa.
Ehe, kumbe walimu katika Biblia wanaitwa wana wa nani?
Ya. Aha, wana wa Mungu.
Lakini hawajazaliwa na nani?
Wa Mungu.
Yesu alikuwa mwalimu? Hakuwa mwalimu?
Yesu alikuwa mwalimu.
Kumbe wanamuita nani?
Si mwana wa Mungu.
Lakini yeye hajazaliwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Mungu hafanyi nini? Kwa sababu Yesu ni mtoto wa Maria.
Asai. Wa Mariamu.
Asante, ubarikiwe baba. 42:49 Qur'ani. Hebu enda huko, anacheka tu huyu. Wewe ukipata, wewe unaenda wapi? Pumzika hapa, nataka nikuulize swali. Pumzika hapa nikuulize swali moja. Manake jana niliuliza sijajibiwa. Nataka nijue kwa nini watu wanatumia tishu kwenda kwa haja. Hiyo lazima nijue kwa sababu maji ndio inatakana. Wewe unakubali alafu unaenda. Alafu kuna ule mwingine, Yesu Mungu alipoona kubaya akaingia mitini.
42:49.
Ufalme wa mbingu na ardhi
Sikiza, Qur'ani inatueleza ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja peke yake, hana wa pili wake wala hana watatu wake.
ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Sikiza, Mungu sio kuzaa, Mungu anaumba apendavyo. Malaika sio watoto wa Mungu, ni viumbe wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu. We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu. Ukiona Mungu anazaa, huyo Mungu ni feki. Mungu hazai. Kazi ya Mungu ni kuumba, ndiye anaitwa muumbaji, the creator. Wanadamu ndio wanazaa, wanyama ndio wanazaa, lakini Mungu ni creator. Mungu anaumba kila kitu. Safiri.
anampa amtakaye
Sikiza, Mungu anampa mtakaye.
watoto wa kike
Sikiza, Mungu ndiye anapeana watoto, sio wewe ati bidii yako ndio unapata watoto, my friend. Mungu ndiye anapeana, lakini hao watoto ni viumbe wa Mungu, sio kwamba ati Mungu anazaa watoto huko anaweka. Hapana, ni viumbe wa Mungu, anampa mtakaye. Mariamu akapewa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Mungu. Marisia?
na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
Au anachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja.
Mungu anafanya apendavyo. Mungu ni muumbaji, wala hatuna Mungu wawili. Na tena kwa taarifa yako, haiwezekani Mungu ni mmoja na iwe kuna dini mbili, ati dini zote zitaenda paradise. Yaani wewe ni Mkristo utaenda paradise na mimi Muislamu niende paradise. Hiyo ni uongo. Kati ya mimi na wewe kuna mmoja wetu anaenda motoni, kwa sababu dini ya Mungu ni moja peke yake, sio mbili. Mpe maiki. Dini haiwezi kuwa mbili.
Hakuna dini itaenda mbinguni. Wewe binafsi, wewe ndio utaenda huko na kesi na Mungu.
Lazima uwe na dini. Dini gani Mungu amependelea wanadamu wawe katika hiyo dini? Kwa sababu Mungu, dini ni njia ambayo Mungu amewaletea wanadamu wafuate. Haiwezekani Mungu ni mmoja atume Yesu akafundishe Ukristo, the same same God atume Muhammad afundishe Uislamu, the same same God atume Musa afundishe Judaism. Hiyo ni uongo. Mungu ni mmoja, alitumana na dini moja, na sisi Waislamu tunasema ni dini ya Uislamu ndio dini ya kweli.
Yeah. Na tulikuwa kabila moja.
Tulikuwa huko mwanzo, kwa sababu tumetokana na Adamu na Hawa, walikuwa wakizungumza lugha moja.
Yeah. Yeah.
Kisha wakati wa Babeli lugha zikachafuliwa.
Yeah.
Huko ni mbali, tunataka mambo ya dini. Wewe umesema ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Yeah.
Qur'ani 6:26. Nimalizie.
6:26.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiza vizuri. Na hii dini ya Uislamu na dini yeno yawe Islamu ule.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Niyo njira ya Ngai waku. Kumbe Uislamu ndiyo njia ya Mola wako. Mpe microphone. Anataka umuonyeshe, muonyeshe kabisa ajisomee na macho yake. Hiyo ni Qur'ani, huda linasi, mwongozo kwa ajili ya watu. Muonyeshe kabisa. Mpe microphone.
Nataka unionyeshe kwa Biblia.
Tulia kwanza, tulia. Wewe si ni Mkristo. Weka mic.
Yeah.
Sasa nionyeshe Ukristo ni dini kwa Biblia, kwa sababu sio unafuata Biblia.
Hakuna mahali Biblia imesema Ukristo ndio dini.
Kumbe Ukristo sio nini?
Hakuna dini, na Mungu hapa angalia dini.
Tulia kwanza. Kumbe Ukristo sio nini?
Ukristo sio dini.
Sio mimi nimesema.
Au na nini sio dini.
Sio mimi nimesema, ni wewe. So Wakristo msije mkanishikashika mashati. Bundi amesema Ukristo sio dini.
Hakuna dini itaingia mbinguni. Roho yako ndio Mungu anahitaji.
Hiyo itakuja baadaye. Tunauliza Mungu 40 40 Qur'an. Wewe nani alikwambia hakuna? Hassan, ungekuwa saa changamka huko. Na huko sema mapema. Haya, changamka. Haiwezi fika huko, haiwezi fika huko. Hapa hatuwezi pata.
Sijui nani aya 40 40 Qur'ani, alafu nimpe huyo nikaribishe mwalimu mwingine. Yaani bila dini, na hii ndio kitu ambayo imefanya watu wakae namna wanavyotaka, kwa sababu dini, katika dini kuna sheria, lakini nyinyi mnasema dini haitapeleka mtu mahali. Matendo ya mtu hakuna. Hata ukifanya matendo mazuri kama hauna inaambatana na dini, kwa sababu dini ndio inakupa zile sheria za kufuata yale matendo mazuri, hautaenda kokote, kwa sababu hiyo matendo nani alikuambia ufanye? Lazima ufanye kwa mujibu wa dini, namna Mungu ameamrisha katika ile dini. Lakini wewe unafanya matendo mazuri bila kuambiwa na mtu, na ndio unaona kuna watu wanatembea uchi, wanasema Mungu hataangalia mavazi, ati Mungu anaangalia roho. Nani alikudanganya hivyo? Mungu ataangalia mpaka mavazi, kwa sababu hakukuumba wewe kama mnyama, amekuumba wewe ni binadamu na amekupa sheria za kufuata. Kwa nini wewe ujiwekee sheria zako na utake kwenda kwa Mungu? Basi Mungu atakwambia nenda unakokujua, safiri wewe.
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
40. Sikiza, afanya ubaya, ukifanya uovu utalipwa sawa na huo uovu wako. Ehe.
na afanyaye wema
Na mtu yeyote anayefanya matendo mazuri, sikiza, awe ni mwanaume tena awe ni mwanamke, naye lazima uwe ni Muislamu.
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Watafanyaje?
basi hao wataingia peponi.
Hao ambao ni Waislamu wataingia paradise. So ukiwa Muislamu ufanye vitendo vizuri ndio utaenda paradise, lakini ukiwa wewe sio Muislamu unafanya vitendo vizuri utaenda kuulizwa nani alikuambia ufanye, kwa sheria ya Mungu gani? Kwa sababu Mungu ameleta Uislamu ni pambo amepambia binadamu, tena ameweka njia ni moja, sio mbili. Njia ya pili ni ya kwenda motoni, na hiyo moto sio wa shetani, hiyo moto ni ya Mungu. Shetani hana kitu yake. Unajua mnaambiwa ati utaenda motoni kwa shetani. Hamna moto wa shetani, moto ni wa Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Mpe microphone. Nanipata vizuri eh? So kama wewe sio Muislamu utakuwa na tatizo kuingia katika paradise. Kwa sababu katika ufunguo wa peponi ni kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kwa hivyo, lakini mimi nikuuliza swali kwa Biblia, mimi vile nimesoma imesema yule atakayeamini, haisemi Muislamu ama ikasema kabila ingine, imesema nimemtoa mwana wangu wa pekee ili yote atakayeniamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Uliza. Naam. Tulia kwanza.
Yule atakayemwamini, si Muislamu, si Mkikuyu, si Jaluo, yote atakayemwamini,
Tulia. Tulia. Tunakuja hapa kuamini. Wewe unamwamini Yesu?
si ndio?
Yesu alikuwa akiabudu nyumba gani? Because Yesu anasema take my yoke and learn from me. Oyai soki yale yako wanamwerute kule nie. Yesu alikuwa akiabudu kwa kanisa au kwa msikiti? Ili tuone kweli wewe unamwamini Yesu. Funga Qur'ani sasa tuingie kwa Biblia nikae chini. Ili tuone kwa uhakika wewe haudanganyi unamwamini Yesu. Yesu alikuja duniani na akatembea kama sisi. Swali tunajiuliza, je, alifanyia ibada yake msikitini au kanisani? Ili tuone mwanafunzi wake au mfuasi wake anafaa mfuate kwa maneno au kwa vitendo.
Yesu alikuwa anafanya mkutano mahali popote.
Sijauliza mkutano, nimeuliza ibada. Aliabudu kwa kanisa au kwa msikiti?
Hapo sijasoma vizuri.
Hujasoma ndio umeona umepotea. Sikiza 4:16 Luka. Sikiza vizuri na uangalie.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, tena alilelewa Nazareti, na siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya ibada,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama otoria kwari mutugo wake thĩinĩ wa thinagogi. Mpe microphone. Kumbe Yesu tabia yake kufanya ibada anafanyia nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi
Sinagogi ni nini?
niyo nyumba alikuwa anaenda, niyo mkutano huko alikuwa anaenda sinagogi.
Asante. Na mimi nasema sinagogi ni kwa kibanda. Mimi na Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia.
Sikiza, Biblia inasema sinagogi nini, na umuonyeshe na macho yake aone.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe microphone.
Hiyo ni kitabu gani? Unajua ni vizuri unionyeshe ni kitabu gani na ni verse gani nasema hivyo.
Mpatie. Hii nimekuambia ni maana ya sinagogi. Rudi hapo nyuma.
Hiyo inafaa nisome na nijue vizuri.
Rudi hapo nyuma.
Sinagogi ambayo imetaja sinagogi ni 4:16 Luka. Tukaenda nyuma kwa maelezo magumu, kwa sababu walioandika Biblia wameitafsiri kutoka kwa lugha nyingine wakailete kwa lugha nyingine. Mpe microphone huyu. Wakailete kwa lugha nyingine. Kwa mfano, msikiti kwa Kiarabu wanaita masjid, sisi wa Kikuyu tunaita muthigiti. So imetafsiriwa kutoka kwa masjid. Nanipata? Waswahili wanaita msikiti, wazungu wanaita mosque. So wale nao Waebrania, Wayunani wanaita sinagogi. So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Kwa hivyo sinagogi ni msikiti.
Ndio Biblia imesema. So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Na ukiona mtu anaenda kwa msikiti, dini gani? Hiyo maiki kwani imezima saa hii kweli?
Bado.
Mtu ukiona tabia yake anaenda kwa msikiti, huyo mtu dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu ni Muislamu na wewe umekataa kufuata Yesu kuwa Muislamu kwa sababu wewe ni mpinga Yesu.
Hapana, mimi si mpinga Kristo.
Asante.
Mimi si mpinga Kristo.
Wewe ni mpinga Kristo isipokuwa kwa maneno unasema, kwa sababu Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani.
Aha. Aha.
Wewe na Yesu ni kama pamba na moto, kwa sababu wewe no kwiyugithia na kanua ni wendete Yesu, no Yesu arathi kuhoya muthigiti-inĩ nawe ũgathiĩ kanitha-inĩ.
Lakini niulize, kuna tofauti ya Muislamu na Mkristo?
Uliza. Aya.
Tofauti ni nini?
Ustadh Idris, malizia. Ake muda leo nao ndo huo. Aya, kuna tofauti gani ya Mkristo na Muislamu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hebu mpe maiki ndugu yangu. Tofauti ndugu yangu, kwanza wote ni watu, lakini Muislamu anafanya ibada kwa maelekezo aliyopewa na Mungu.
Ya. Aha. Na Mkristo na
Hebu subiri, kwa maelekezo aliyopewa na Mungu.
Aha.
Kisha Muislamu huyo anaweza kuamrishwa kitu akafata.
Aha.
Lakini Wakristo, mfano Qur'ani sura ya 72 aya yake ya 18, mfano tu nikupatie, dakika ni kidogo sana.
Aha.
Twende sasa 18.
72 72:18 inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Sasa kwa mujibu wa Uislamu ama kwa mujibu wa Qur'ani, tunatangaziwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba ukiona jengo linaitwa msikiti ni la nani?
Aha. Ya Mungu.
Ndio maana Waislamu kwa sababu ni watu wa Mungu wanaelekea kuabudu katika nyumba ya Mungu ambayo ni nini? Ni msikiti, si ni kweli?
Aha.
Kanisani, si ni jengo?
Aha. Ah.
Nani kaamrisha watu waende wafanye ibada kanisani?
Nani akaamrisha? Si ni Mungu ndiye, yani Mungu amesema.
Andiko kwa haraka sasa. Maneno yako mazuri lakini yasindikize na andiko.
Haujanirudishia swali yangu.
Tutafika tu, wala sio la shida.
Nirudishie swali yangu niulize.
Mungu anasema kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana Waislamu wanaingia wapi?
Msikiti.
Asante sana.
Aha.
Wewe si Mkristo?
Ya.
Si unaabudu?
Ya.
Siku gani unaabudu wewe?
Sunday.
Sunday.
Ya.
Siku ya Sunday wewe unaelekea katika nyumba gani?
Kuna ile nyumba naendanga.
Itaje.
Kanisa, si kanisa hiyo.
Hata kutaja jina la kanisa unaona aibu. Si unaendaga kanisani?
Naendanga.
Andiko gani sasa linakuamuru uende kanisani?
Eh?
Nataka kukupa tofauti. Wapi umeambiwa ukaabudu kanisani?
Si kwa madhehebu.
Andiko hapo sasa. Nani kakwambia ukaabudu huko?
Biblia imesema hivi.
Andiko gani?
Sikiza, Biblia imesema hivi.
Ndio.
Tumepewa siku 6 za kufanya kazi.
Ehe.
Na siku ya saba umeambiwa upumzike.
Ndio. Ehe.
Mwanadamu yeyote.
Upumzike ukienda kufanyaje?
Na hiyo siku unapumzika, umeambiwa umshukuru Mungu.
Asante.
Uwe na nafasi ya
Kwa wewe sasa, kwa kumshukuru Mungu, siku na jengo ambalo unaenda kumshukuru Mungu linaitwaje?
Aha. Ya. Full gospel. Ya, full gospel.
Ndio, hiyo si ni kanisa?
Ya.
Nani kakwambia uingie huko? Nataka kukupa tofauti sisi kati ya Uislamu na Wakristo.
Aha.
Sisi tunaamrishwa na Mungu tuingie wapi?
Kwa msikiti.
Na nyinyi mnaamrishwa na Mungu muingie wapi?
Si kwa kanisa.
Andiko. Nani atamsaidia? Yuko ambaye atamsaidia ndugu yetu asione tunamsukuma ukutani.
Si unaona hata wenzako wanasema hapo utapambana na hali yako.
Kwa hivyo umeniambia, kwa hivyo Mkristo ako na tofauti sana na Muislamu.
Ehe, ndio kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu hii moja, sura ya 43 ya 68.
Aha.
Sababu hiyo, wewe sikiliza vitu hivyo.
Lakini sisi ni
43:68 haraka haraka.
43:68.
Tofauti nyingine hiyo. Aha.
43:68 nasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. Asante. Ehe. Na teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Na mpe sasa, mpe kwanza. Kuna watu hapo wanatajwa ni wakina nani hao? Kama uko makini.
simu sana.
Rudia tena. Rudia tena. Mpe tena, arudie. Rudia. Ehe. Yaani huyu atanielewa. Teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Teremka. Mpe sasa. Kuna watu wanatajwa hapo. Ni wakina nani hao?
Waislamu.
Waislamu. Maliza sasa, nikupe tofauti. Mpe amalize. Ehe.
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
Wapi? Mpe sasa tofauti hiyo. Waislamu wakifanya matendo mazuri, Mungu anawaahidi kwamba atawaingiza mahali pazuri.
Aha. Mhm. Waislamu.
Tena sio Waislamu wanaume peke yao, mpaka wanawake.
Aha.
Wakifanya matendo mazuri, Mungu anasema atawaingiza wapi?
Aha. Huko paradise.
Paradise.
Mhm.
Wakristo wapendwa, katika jina la Bwana, nyinyi si mnatenda matendo mazuri?
Aha.
Mkitenda matendo mazuri mtaingia wapi?
Ni paradise tutaenda kwa Mungu.
Andiko
Iko
toa andiko.
imeandikika hiyo.
Atusaidie, andiko gani asome? Andiko gani? Mimi nakupa tofauti. Andiko gani asome? Msogezee Biblia, msogezee Biblia. Nani atamsaidia? Yuko. Unaona, hata jamaa zako nasema utapambana na hali yako. Wapi? Wapi tusome? Unaona? Lakini sisi Waislamu Mungu anaahidi kutuingiza peponi, na pia Yesu anafahamu kitu kinaitwa peponi. Sura ya time imeisha, tuendelee. 23:43 kitabu cha Luka 23:43 Luka.
23:43.
Tembea wewe, ndio teremka.
Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Wapi? Sasa unamkuta Yesu wapi?
Poni.
Waislamu.
Waislamu peke yao.
Subiri, kwa mujibu wa andiko la Biblia.
Hiyo hapana.
Subiri, unakataa Biblia?
Hiyo ni kila mtu, si Waislamu.
Hebu subiri, wapi Waislamu?
Huko kunaenda na kila mtu atakayemwamini.
Wapi
Hata kama Waislamu watakuwa ni kila mtu.
watakuwa? Wapi Waislamu watakuwa wapi?
Kila mtu.
Chukua maiki. Kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu watakuwa wapi? Hebu tueleze ndugu yangu. Maiki moto anasema hapana.
Kuna swali eh?
Mpe tena, atatuelewa tu.
Ah, huyu ana swali.
Chukua maiki. Hebu swali la mwisho kule mwisho. Yaani umeona Waislamu peponi, Yesu peponi, Wakristo bado hakijaeleweka.
Acha aulize.
Kaka, wanakuita nani?
Yesu peponi.
Wanakuita nani? Danieli.
Danieli nasema hivi, Yesu atakuwa paradiso, si ndio?
Naam. Aha.
Na Waislamu na Wakristo. Ngoja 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 tu niongee. Mimi ni Mkristo, naongea kama Mkristo. Kitu yenye najaribu kusema ni kwamba Yesu hakuanzisha dini yoyote inaitwa.
Hiyo ni swali lingine. Mambo ya dini Ngugi ameshughulika na amemaliza.
So hiyo
Mfano tuliyotoa ndugu yangu Danieli, nafikiri ulikuwa hapo. Huyu bwana aliuliza swali tofauti ya Mkristo na Muislamu. Mimi swali ya kwanza nikamjibu nikamwambia tofauti ya Waislamu wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu, kisha hawa hawa Waislamu wanapata maamrisho ya Mungu. Nikamtolea mfano kwamba Mungu anasema misikiti yote ni ya nani? Kama ulikuwa Mungu anasema misikiti yote ni ya nani?
ni ya Mungu
Kwa hiyo ukiwaona Waislamu wakiingia msikitini wanaamrishwa na nani?
na Mungu.
Asante sana.
Ah, sawa.
Nikamuuliza sasa, kwa mujibu wa wewe si unaabudu? Akasema naabudu. Nyumba gani? Kanisani. Andiko gani Mungu amekuamuru uingie kanisani? Si umeona alikuwa akihangaika, alipata. Wewe utamsaidia juu ya hilo?
Yesu alituambia tusiangalie mambo ya dini, tuangalie mambo ya njia, njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu na matendo.
Kwani njia ni nini? Njia ni nini?
Ndio maana Yesu alikuwa anasema mimi ni njia, anamaanisha mafunzo vile ninasema hiyo ndiyo njia,
Aha. Hebu mpe sasa huyo 14:6 Yohana. Yaani wewe ukienda huko mimi naenda. 14:6 Yohana, haraka haraka.
14:6 Yohana inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na kweli na uzima.
Tembea wewe. Ndio. Ehe. Nini? Ehe. Ndio. Teremka.
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila Nipe sasa. Neno dini tafsiri yake
ni njia, ni njia.
ni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, lakini hajataja dini, hajataja dini.
Haiwezi kutaja dini kwa sababu neno limetumika hapo si ni Kiswahili, si ni kweli? Hapo ametaja neno njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kweli?
Kwa hivyo Waislamu mnamwamini Yesu?
Andiko hilo ni kweli? Sasa swali zuri, lakini adhana ndio hii.
Nauliza tu
Adhana imesikika adhana, kwa hiyo itabidi tukomee hapa.
kwa sababu tunamwamini.
Kesho tuanzie na hiyo swali hilo. Waislamu mnamwamini Yesu? Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Vijana wa Kiislamu.